Swala la ODM at 20, kuna sherehe zinazokuja Mombasa kusherehekea miaka 20 ya ODM. Ni muhimu kukumbuka ya kwamba chama ambacho kimeshikilia siasa za pwani kwa huu muda wote pia ni ODM. Tumekuwa na magavana wa ODM, tumekuwa na wabunge wa ODM na mawaziri ambao wameenda kutuwakilisha kutoka hii pwani wameenda kule kupitia chama cha ODM. Na swali la kujiuliza wakati huu ni je, pwani imenufaika na uongozi wa ODM ama haijanufaika na uongozi wa ODM? Ni swala ambalo saa hizi watu watakuwa na uzito kulizungumzia kwa sababu ya mwenda zake hayati ametuacha na itaonekana pengine tunakuwa insensitive kuizungumzia, but hapa kuna umuhimu wa kutofautisha huzuni tulioko nayo, tuiweke kando, tuangalie performance ya ODM hapa pwani objectively. Na ukiangalia performance ya ODM hapa pwani, tutaanza na wabunge. Wabunge wametuwakilisha kivipi bungeni? Ni sheria gani unayoikumbuka imepitishwa na viongozi wa ODM walioenda bunge kutoka hapa pwani ambayo imenufaisha watu wa pwani? Utafikiria ukifikiria na hakuna kitu inakuja akilini haraka haraka. Tuende kwa uongozi wa magavana. Devolution, tulipo embrace devolution, na kweli usemwe, hakungekuwa na devolution 2010. Hata hiyo katiba pia sina hakika watu wa pwani wangeipigia vile walivyoipigia, na tutatambua input ya hayati ambaye ametuacha kwa hii katiba ya pili, na tuta appreciate. Lakini tukiangalia sasa devolution imefanya kazi na imetufanyia kazi pwani ama haijatufanyia kazi pwani? Tuongea Kilifi zaidi ya bilioni 150 tangu devolution ije. Na je, ukienda Kilifi unaona bilioni 150? Ukitembea unaona bilioni 150 zimeingia kwa uchumi wa Kilifi? Tuje Mombasa. Ukitembea Mombasa ni kitu gani ambacho wakiona kimetumia pesa kitita zaidi ya bilioni 100 ambacho unakiona ukifikiria tu hivi kinakuja akilini haraka sana? Hakuna. Janga la maji limeendelea kusumbua vile vile tangu mwaka 2013, bado hiyo shida iko mpaka leo. Shida ya garbage bado iko mpaka leo. Na maana lililofanyika Mombasa ni Makupa Causeway ilitengezwa vizuri, lakini ukumbuke Makupa Causeway haikutengezwa vizuri na serikali ya county, ilibidi serikali kuu iingilie ndio Makupa Causeway ikatengezeka vizuri. Utakumbuka tukizungumza hiyo hiyo 2013 na 2017 tukizungumzia jambo la desalination ambalo tulisema linatatua shida ya maji haraka sana. Serikali iliyopita ya kwanza ilijikokota kokota na kujiumauma na desalination. Hii serikali ambayo iko sasa ya county ambayo inaongozwa na deputy party leader wa hichi chama bado imejikokota kokota na kutegemea miradi ya serikali ambayo haitashika kasi mpaka mwaka wa 2027. So tujiulize, baada ya miaka hii yote na uongozi wa ODM, poverty index imebadilika kinamna gani? Imebadilika, hakuna figures mtu atakuelezea kwambie poverty index imetoka 70 imeenda 60. Ukiangalia vizuri, ukiwa na muda ukienda kwa Google utaona Coast still remains the poorest region in the country. Ukienda kwa literacy rate pia utaona, what can we say, tunasemaje kuhusu literacy rate? Hakuna kitu ya maana tutasema. Pwani bado iko pale pale, kimasomo tuko chini.
So kidemokrasia kumekuwa na manufaa na chama cha ODM nchini. Sasa hii tuko na nafasi zaidi kidemokrasia kuzungumzia mambo. But pwani ambapo ODM wakiongea proudly kuhusu pwani na wamedominate pwani na wamekuwa wakipata numbers pwani. Wamepata numbers pwani na wameenda wakienda. Je, wamerudisha lolote Mombasa? It has not happened. Haijafanyika na ni jambo la kusikitisha. Going forward tunasema tunaenda namna gani kama watu wa pwani? But kabla tuende going forward tutasemaje watu wa pwani? Turudi kwa broad based government. Broad based government, ukimsikiza kinara wa serikali anakuambia
Pengine kabla uendelee kwa broad based, umetaja swala la garbage collection. Tunaona jana Mheshimiwa Gavana alizindua magari na matukutuku ya kubeba taka worth 95 million. Pengine unazungumziaje swala hilo?
Magari ya takataka yamekuwepo, magari ya mikokoteni imekuwepo. Janga la takataka liko mara mbili. Kuna kuondoa takataka kwenye mabarabara na kuna kule inakoenda. Sasa hizi vitu mbili ni lazima zifanye pamoja. But gavana naye yo is flip flopping, mara yotaka ku privatize garbage, mara yonunua magari. So indecision kama hiyo katika uongozi huwa unakuta ni kama karata patapotea, tunabahatisha. Je, tukifanya hii itafanya? Gavana anahitaji kuwa yuongozwa na mwelekeo wake ambao ulikuwa kwenye manifesto yake. Na ukiangalia manifesto ya gavana, kama utaipata uione, uisome, manifesto ya gavana haikuwa hata na garbage, haikuwa na maji, haikuwa na hospitali, ilikuwa gazeti kadogo very beautiful, lakini hakakuwa na nini una implement na una implement na kwa muda gani. Tunajua hizi vitu ukiziwekea kwa mpangilio unaziwekea pia na muda. So haikuwa kwa so ni pesa zimechukuliwa, nyingine zimetumbukizwa katika shimo. Unahitaji mpangilio mwafaka wa kudeal na issue ya takataka, bado haionekani, bado gavana bahatisha bahatisha.
Sawa sawa, tuendelee na swala lile la serikali jumuishi.
Serikali jumuishi broad based.
Yeah, bread.
Broad based, ikisemekana broad based ni ya kuleta Wakenya pamoja. Broad based imechukua kutoka pwani viongozi wa ODM, na tushasema hapa viongozi wa ODM mara nyingi wanajifanyia mambo ya kichoyo na kibinafsi. So broad based government, walioenda kwa broad based government bado ni wale wale ambao wamekuwa hapa, na tushaongelea hakuna lolote la maana tumeona na miaka hii tumekuwa na ODM hapa. So tumechukua wale wale wameenda broad based. So je, wapwani tunaweza sema authoritatively tuko ndani ya broad based? Mimi sioni tuko kwa broad based. Broad based nayo iko kule juu. Tulikuwa tunatarajia, na kuna watu walifanya na serikali ya Kenya Kwanza wakati wa kampeni waking'ang'ania serikali. Tulikuwa tunatarajia watu waliohusika Kenya Kwanza sahii watashikwa mikono na ODM ambayo ndio imeshikilia hizi kaunti za Mombasa, wajumuishwe nao kwenye. So broad based kwanza imeegemea upande mmoja, serikali kuu huku chini haikuteremka na tulitarajia itateremka, otherwise iko upande mmoja. So kuna dada zetu kama kina Selina walikampenia Kenya Kwanza na bidii, but bado wako nje. Gavana hapo katikati alionekana kama ako na huruma kidogo, akamuita Selina, akakaa naye wiki 2, akamfukuza. Na hiyo tumezoea kama watu wa pwani ambao hizi serikali huwa za tu kejeli kejeli, hazitubebi vizuri. Uko na mama mwingine utamkumbuka, Beatrice Gambo. Yule mama ulikuwa utamuona juu ya Prado yomkampenia gavana wa Mombasa, sasa hii utampata yuko huku Kisauni yajing'ang'ania ng'ang'ania na kampeni ya 2027. So hatuko kwa broad based kama watu wa pwani, hatujisikii tumewakilishwa kule.
Hatuko kwa United Opposition, maanake ukiangalia wakipanga vile vyama wamejipanga, DCP, Mount Kenya, na tusidanganyane, hivi vyama vya jana ukabila, DCP iko pale, kuna chama kutoka Western pale, kuna chama kutoka Ukambani pale. So hatuko pia kwa United Opposition na hatuko kwa broad based, tuko katikati.
So tuko wapi?
Sasa ni tujipange. Huwa tunajipeleka polepole na haya mambo ya kujipanga kisiasa, but ODM imechangia pakubwa kutokuwa na chama cha pwani hapa pwani.
Kumekuwa na paa.
PAA ilikuja, PAA kufumba na kufumbua, ikakimbia kutoka Azimio na usiku ikaenda Kenya Kwanza, na ilionekana nzuri mwanzo, imeenda na mkataba pale, oh, agri processing tutafanya, tutaangalia mashamba, tutaangalia mikorosho vile industry imekufa, but PAA ilipoketi serikalini wakajisahaulisha kabisa, wamekaa pale nice fancy, gari kubwa kubwa, allowance kubwa kubwa, but mkataba wameutupa nje. Na hapa katikati ulimsikia pengine waziri akisema kwa fujo sana, 2027 tutampigia Rais Ruto, pwani tutampigia Rais Ruto. Tunampigia Ruto na mkataba gani kama watu wa pwani? Hatuna mkataba na Ruto. Ule ambao uko sahihi haujatekelezwa. So muda wa kwenda ukiwa umefunga macho umepita, huwezi jiingiza kwa hizi serikali blindly. Ni je, tumeingia kwa serikali ya Ruto, tutanufaika vipi? Hatuwezi imba shida za mashamba 60 years, tunasema oh mashamba, oh squatters, absentee landlords, kila mwaka, mwaka nenda mwaka rudi. Tunahitaji tuseme shida ya mashamba tunaitatua na miaka 2. Ni hichi na hichi na hichi kinatakikana. Zile kesi ambazo zilipita hapo nyuma, na nishasema awali, sina imani na judicial system yetu ikija upande wa rasilimali na vitu vya pwani. Kesi nyingi za mashamba ukiziangalia utaona ka statement mpaka tukajifundisha sheria kinasema res judicata. Res judicata inasema hii kesi ishasikizwa tayari. Ilisikizwa wapi? Ikaamuliwa vipi? So watu wengi sana hapa wamepokonywa mashamba na njama za judiciary na mawakili ambao hawa ni watu hahe, wameenda kwa wakili wakilia, pesa za kulipa wakili ni za kuchanga na kuombaomba, mara wakili ndio huyo ashazungumza na bwenyenye, bwenyenye washamalizana na koti, res judicata yaja hapa sasa hivi. So bado going forward ni tuwe na chama, na tukiwa na chama tuwe na wabunge. Watu wa pwani wanahitaji kuchukua wabunge wao wanaowaamini wawaweke kwa chama chao. Na hiyo inaangaziwa zaidi ukikumbuka swala la miraa lilipokuja. Lile swala lilipopelekwa bungeni tulikuwa tuliangalia kwa makini sana because tumeona vijana wanaathirika hapa, wengine wameng'oka meno, wengine wako kwa madawa ya rehabilitation, vijana vijana tu. So tukawa tunatarajia italeta afueni, italeta mwongozo, but ule mjadala haukupelekwa bungeni na chama ambacho kinatambua maslahi ya watu wa pwani. Baada ya siku mbili tatu, watu wakaitwa, wakakalishwa, wakazungumziwa, hujui kama waliongeleshwa vizuri, hujui kama walikuwa intimidated. Mswada ukatupiliwa nje, ukatupiliwa nje bila negotiations zozote. Hakukuwa na kunegotiate, okay, huu ni mmea wa kutoka Meru, tutaendelea kuruhusu uendelee kupata biashara hapa, lakini mimea yenu nyinyi pia ni hii na hii na hii, tutaifanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Hakukuwa na hayo mazungumzo, so bado tuko shidani.